Naam, ndugu Martin Sawema, wewe ni afisa habari wa Pamba Jiji FC na hapa unaongea na Buhongwa TV kuna kile kipindi cha michezo cha Buhongwa Sport Time siku ya leo. Vipi maandalizi yenu ya kuelekea msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara? Maana wasiwasi umetanda kwa mashabiki wenu wa timu ya Pamba Jiji FC, na wewe ni msemaji wa timu ya Pamba, pengine kauli yako ya matumaini ni hipi, ndugu Martin Sawema?
Naambia wananchi watulie, kwa sababu benchi la ufundi limeundwa, ni benchi timamu lililoko makini, lakini tunaangalia focus pia ya mlezi wetu ambaye ni mkuu wa mkoa, yupo makini sana na hii timu, lakini pia management kwa ujumla, akiwepo mwenyekiti wa bodi ya timu ambaye ni mstahiki meya Mheshimiwa Sima Constantine Sima, lakini na mwenyekiti wa timu ambaye ni Mheshimiwa Bigu Kotecha, pamoja na management ambaye akiwepo katibu wa bodi ambaye ni mkurugenzi wa jiji la Mwanza ambaye ndio facilitator mkuu.
Ndio.
Kwa hiyo ukiangalia hivyo vichwa unaangalia tunaunda timu ya namna gani. Kwa hiyo wananchi watulie. Kwa hiyo sasa tulipomsajili kocha mpya Goran Kupnovic. Huyu ni mbobezi wa soka la Afrika, analijua vizuri sana.
Ndio.
Kwa hiyo kuna vitu vyake amesuggest, lakini kuna vitu ambavyo pia management inaona au na timu ambayo inafanya scouting inaona vinafaa. Kwa hiyo wana Tipili Ndanda au wana Mwanza na wana Pamba kwa ujumla wakae mkao wa kujua kuwa timu yao itawaletea kitu kilicho bora zaidi kinachotoka Pamba Jiji Football Club, wana Tipili Ndanda. Kwa hiyo watulie.
Naam, Sawema, hadi muda huu sasa, pengine usajili ukoje ndani ya timu ya Pamba Jiji FC? Maana tayari dirisha la usajili limefunguliwa na msimu kuanza sio mbali tu. Sawema, hebu tuambie vizuri, usajili unaendeleaje mpaka hivi sasa ndani ya klabu?
Usajili mpaka saa hizi kimsingi wawe na taarifa tu, mpaka saa hizi usajili unaendelea na ukikamilika tutawatangazia.
Wewe ni msemaji wa timu hiyo ya Pamba Jiji FC, na hivi karibuni tumeona baadhi ya wachezaji wazoefu kabisa kunako Ligi Kuu Tanzania Bara wameachwa na timu zao. Je, mnaonaje kama timu ya Pamba mkawatumia hao kuwasajili kwa ajili ya kuongeza nguvu na kuleta ule uzoefu kunako ligi ambayo hivi karibuni mnakwenda kuanza katika viwanja mbalimbali hapa Tanzania Bara? Bwana Sawema.
Sisi tuna timu ya scouting na tunataka kutengeneza kikosi bora. Tunatafuta wachezaji walioko bora, hatutafuti wachezaji walioachwa. Kwa hiyo kilichoko bora ndio tutakachokisajili sisi, wala si kilichoachwa.
Kwa kumalizia tu, ndugu Martin Sawema ambaye ni afisa habari wa timu ya Pamba Jiji FC, kuelekea msimu ujao, pengine kipi ambacho unaweza ukawaelezea kiundani hasa mashabiki wa timu ya Pamba na wanamwanza kwa ujumla? Sawema.
Watulie na wajue, waipe Pamba sapoti. Ni timu ambayo tumekosa ligi kuu baada ya miaka 23, na sasa hivi uongozi wa mkoa kwa ujumla, uongozi wa jiji la halmashauri ya jiji la Mwanza uliamua tuwe na kitu kitakachowapa wana kanda ya Ziwa na wana Mwanza kwa ujumla furaha na raha. Kwa hiyo wakae mkao wa kusikia hilo, wala wastaaruki. Vinavyoendelea kwenye mitandao ya jamii ni taharuki ndogo ndogo ambazo zisiwatishe sana, isipokuwa timu iko makini, uongozi uko makini, unawaletea kitu kilichoko bora zaidi.